Kwa Agano Jipya, I think ni kwenye Warumi, maandiko anasema chochote chenye kufanyika kinachofanyika nje ya imani ni nini? That the answer. Dhambi ni kufanya jambo lolote nje ya nini? That's all. That is the definition of sin in the New Testament. Lazima ujue, lazima ujue. When you are speaking about sin, you are speaking about heart.
Mm.
Sio kama unaelewa vizuri.
Yeah.
Unapozungumzia mistakes, unazungumzia flesh.
Ah, okay.
Kwa sababu we do mistakes by our flesh, but we sin by our, ili inaanza dhambi na kupelekea kosa ndio lionekane.
Hearts.
It is in our hearts.
Hearts.
It is in our hearts. Wewe, okay, wengi wanatazama maovu yanayotendeka, then wanasema ile dhambi, ile dhambi, ile dhambi. No, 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 no. Dhambi sio yale yanayoonekana. Dhambi sasa hapo nazungumzia sasa way back before, kabla Yesu hajaja. Sio kama naelewa vizuri.
Yes.
Kwa nini Yesu alisema hivi? Sio kimtokacho mtu kimtiacho mtu nini? Unajisi. Ukisoma Mathayo sura ya 15 I think. Asema sio kimwingiacho bali kimtokacho. Kwa nini? Kwa sababu kimtokacho mtu kinatoka wapi? Moyoni. Moyoni ndiko ambako kunatoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, sijui nini. Manake unapoona tendo ni kwa sababu tayari huyo mtu, ndio maana hata Yesu alisema mmesikia imenenwa ya kwamba usifanye nini, usiue. Ila mimi nawaambia yeyote atakayemwonea ndugu yake hasira, kwa sababu chanzo cha hayo yote ni nini? Moyoni, yanatoka moyoni. Kwa makosa ni haya ambayo yanafanyika katika namna ya nini? Ya kimwili. Haleluya. Ila kwa tukirudi sasa kwenye Agano Jipya, dhambi ni kufanya jambo lolote nje ya nini?
Amen.
Ya imani. That the sin.